Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mtazamaji wa Kismaty Online TV, karibu sana katika exclusive interview. Nafanya na mtu mmoja sana amazing ambaye unaweza kumsikia hivi sasa akisema mambo makubwa sana kuhusiana na utalii wa kwetu hapa Tanzania. Na yeye ni Mtanzania ambaye ameishi hapa Tanzania na amekulia hapa Tanzania. Endelea kutufuatilia basi utaweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na yeye. Yeye ni Mtanzania kama nilivyokuambia. Mtazamaji, kwa kuanza kabisa niko naye tayari hapa kuweza kufanya naye mazungumzo, naye atajieleza yeye anaitwa nani, ni nani na anafanya nini. Karibu sana.
Jina langu ni Rawan Dakik, nina umri wa miaka 18. Mimi ni binti wa Kitanzania na ninasoma hapa. Ndoto yangu ni kupanda milima mirefu katika masaba duniani na hadi sasa nimesha panda milima 19 na 5 kwa hii ndoto yangu. Kilimanjaro kwa Tanzania, Elbrus kwa Urusi, Aconcagua kwa Argentina, Carstensz Pyramid kwa Indonesia, na Vinson Massif kwa bara la Atlantika.
Kwa hiyo umeelezea milima mingi sana umepanda zaidi ya 19 milima ambapo wengi hawajathubutu kufanya hiyo. Kwa wewe malengo yako baada ya kupanda hiyo milima ni nini tena?
Mwezi wa tatu 2020 nina lengo kupanda milima Everest na namfuata na mlima Denali kwa mwezi wa sita. Baada kumaliza hiyo ndoto, nataka kupanda milima mirefu katika kila nchi kwa Afrika.
Tayari ameshapanda milima 19 mpaka sasa na bado ana mawazo ya kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo umezungumza kuhusiana na kupanda milima, lakini kuna kitu gani kingine ambacho unakifanya mbali na kupanda milima?
Hii ni mwezi ya mwisho kwenye shule, na baada ya shule nataka kusoma Sports and Health Sciences kwenye university.
Yeah. Kwa hiyo unawezaje sasa kubalance muda wako wewe wa kupanda mlima na masomo? Ni namna gani umeweka ratiba yako?
Kwenye mchana ninasoma na usiku ninaenda gym kufanya mazoezi.
Ndio.
Na kwenye wikendi ninapanda milima midogo midogo kama Pare Mountains na Usambaras na mlima kwenye Ngorongoro na kadhalika.
Tukiwa bado tunaendelea na story, ni milima mingapi ambayo umewahi kupanda? Kama ni Kilimanjaro au Mount Meru, je, umeshawahi kujaribu hata siku moja? Bado tunaendelea na story, endelea basi kutufuatilia Kismaty Online TV tuweze kukujuza nini ambacho kinaweza kuendelea hapa katika mazungumzo yetu na Rawan. Imezoeleka sana kwa upande wa wanaume ndio wanafanya kupanda kama kupanda milima hapa Tanzania na labda ni Afrika nzima, lakini hapa tunamuona ni mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 18 ndio amefanya maajabu ya kuweza kupanda mlima 19 hadi hivi sasa. Labda ni namna gani sasa hili swala la mwanamke kupanda mlima wewe unalichukulia?
Ya kupanda milima sio kwa wanaume tu, pia kwa wanawake. Wakiamua ataweza kama mimi nilivyofanya.
Tumezungumza mengi kuhusiana na masuala ya kupanda milima, lakini nafikiria zaidi kuhusiana na gharama. Ni gharama hizi ni nani ambazo anazifanya za kuweza wewe kutembea katika mabara tofauti?
Hadi sasa wanaonisaidia kupanda milima ni wazazi wangu.
Ndio. Nje ya wazazi kuna watu wengine au sponsors wengine ambao wanakusaidia kuweza kukuwezesha wewe?
Hapana, hadi sasa wanaonisaidia kupanda milima ni wazazi wangu tu.
Akijitokeza mtu wa kukusaidia unahitaji pia?
Ndio, atakuwa nzuri sana kama mtu yengine watasaidia kufanya hiyo mazoezi.
Na mtazamaji, kama wewe ni muwezeshaji, unaweza pia ukamwezesha kuhusiana na safari yake ya kutafuta kuweza kufikia ndoto zake za kupanda milima mikubwa zaidi katika mabara tofauti duniani. Hayo ndiyo anasema kwamba bado anaweza akahitaji nguvu yako kuweza kumsukuma mbele, kuweza kuendesha gurudumu ili kufikia mafanikio yake ambayo ameadhimia. Labda kwa mimi ambaye sijawahi kupanda milima mingi kama wewe, labda ningependa kujua utofauti wa milima mingine ambayo wewe umeshawahi kupanda na wa Kilimanjaro uko vipi?
Sasa hata sio basi Kilimanjaro, mlima zote hutakutana na ile umekutana I don't know, before. Like you'll never meet the same thing on the mountain.
Ya, ambayo umekutana. Oh, okay.
Kila mlima anayo hali ya hewa yake.
Hali ya hewa.
Kama iko mlima anayo theluji, Kilimanjaro, kama Kilimanjaro nusu anayo kidogo nayo theluji na iko yengine sina kabisa, na iko mlima yengine yote ni theluji. Mlima zote wanakuwa different.
Okay. Kwa mtu asiyejua labda ni vitu gani au mavazi gani ambao huwa mnayavaa katika wakati wa kupanda mlima?
Vifaa unavaa kwenye kupanda mlima ni kama koti, suruali ya kupanda mlima, buti, fimbo, gloves na kadhalika.
Na kunakuwa na ulinzi, mnakuwa mnapanda mlima, kunakuwa kuna watu ambao wanahakikisha mnakuwa salama.
Sasa sio mlima zote nayo ulinzi. Kama Kilimanjaro nayo hizi park rangers wanaangalia wewe masaa yoyote. Na Kilimanjaro ni mlima safe zaidi ya zile mlima zote duniani.
Okay.
Hizi mlima nimepanda 19, sijakutana na mtu anafanya kama protect kwenye mlima kama Kilimanjaro. Ile mlima nimesha panda, nilikuwa kule mwenyewe na rafiki yangu na guide. Bas hapa kama Kilimanjaro nakutana na rangers, na guides, na porters, na iko staff nyingi kwenye mlima wanaisaidia kufika mpaka juu.
Okay. Kwenye swala la utofauti wa uzuri wa mazingira ya milima, labda katika milima 19 ambao umeweza kupanda, ni mlima upi ambao umeona una mazingira mazuri?
Kama Kilimanjaro nayo mazingira nzuri kwa sababu muda ambao unapanda mlima Kilimanjaro unapita kama mazingira tano tofauti. Utaanza kama kwenye forest, alafu utaanza kwenye hivi zote ni kama rocks, alafu mpaka unafika kwenye theluji. Kwa sababu hivi napenda Kilimanjaro sana kwa sababu unapita kwenye mazingira mitano kwenye mlima moja.
Muda gani mnatumia kuweza kufika kwenye kilele cha mlima? Kama Kilimanjaro labda na milima mingine tofauti, ni muda gani ambao umetumia mrefu zaidi?
Kilimanjaro ni kama siku 5 mpaka siku 7. Na kama ninapanda Everest anachukua kama mwezi 2. Kila mlima anayo muda tofauti. Hadi sasa mlima ya mrefu ni mwezi moja.
Bwana, ni mambo makubwa sana ambayo tunayasikia kuhusiana na mlima Everest. Tumesikia ni miezi miwili unaweza kuchukua kuweza kupanda, lakini Kilimanjaro ni wiki unaweza kuchukua kuweza kupanda na kufika katika kilele. Lakini katika swala la wito kwa vijana wa kike, unawaambia nini ukiwa wewe ni mfano mojawapo? Unawaambia nini kupanda milima? Je, itawasaidia wao wathubutu kufanya hivyo au unawaambia?
Nataka kuambia watoto zote, sio lazima kuwa kama miaka 18. Kama mimi nilianza nilikuwa miaka 12, na ilikuwa Kilimanjaro mlima ya kwanza kupanda. Nataka kuambia kila watoto usiogope kupanda mlima. Muda ambao unapanda mlima utaona ni nzuri sana, na kama hiyo ni ndoto yako, lazima kumfuata ndoto yako. Sio kwa sababu unaogopa lazima kukaa nyumbani na usifanye hii ndoto. Basi unayo ndoto lazima kumfuata mpaka hiyo ndoto anakuwa hakika.
Bwana, ni Kismaty Online TV tunakuletea mazungumzo haya ya moja kwa moja tukiwa na Daktari Rowan akielezea masuala mengi, hasa akisema kwamba yeye ana ndoto kubwa sana ya kupanda milima mingi zaidi duniani, hasa baada ya kumaliza milima yote mikubwa atarudi katika bara la Afrika kuweza kumaliza milima ya kila nchi. Ndivyo alivyosema yeye, maneno yake sio yake. Kampeni ambayo tayari ishaanzishwa, tushaona wasanii Tanzania wameweza kupanda mlima Kilimanjaro na kuhamasisha masuala ya kiutalii hapa nchini Tanzania. Lakini tayari tumeshaona mwanadada mwenye umri mdogo kabisa miaka 18 ameweza kupanda milima 19 akiwa ni Mtanzania. Lakini wewe je, kama bado hujapanda, bali niko naye hapa, tunaendelea kuzungumza. Labda anamwambiaje waziri Kuhusiana na hichi.
Okay. Kwanza kabisa ni mpongeze Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kwa kusupport utalii na watalii wa Tanzania. Mfano nzuri tumeona akipanda mlima Kilimanjaro akiwa na wasanii. Hiyo utaangalie, okay. Kuwe hiyo utaangalia na sisi ambapo sio wasanii, lakini tunapanda na tumeshapanda milima mingi ndani na nje ya Tanzania. Vile vile naomba rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atambue uwepo wangu Rawan Dakik katika tangaza Tanzania duniani kote katika upandaji wa mlima duniani.
Wakati tukielekea ukingoni kabisa na mazungumzo yetu pamoja na Rawani, ni vipi basi unaweza kumpata Rawani, mkaweza mkazungumza na ukayaona yale ambayo anayafanya, atatueleza hapa. Rawani, tutakupataje kwenye mitandao gani unatumia ili mtu ambaye anatazama hivi sasa aweze kujua nini unachokifanya wewe?
Unaweza kukua karibu na mimi kuandika kwenye kijamii jina la Rawan Dakik kwenye Facebook, Instagram na Twitter.
Rawan Dakik.
Dakik.
Utakuwa umempata vizuri na unaweza kujionea masuala mbalimbali na mnaweza mkazungumza kuhusiana na masuala ya kitalii. Nikushukuru sana mtazamaji wa Kismaty Online TV. Tumekuwa pamoja katika exclusive interview ambayo niliweza kufanya na moja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri katika kupanda milima hapa nchini Tanzania, lakini tayari ameshapanda milima 19 hadi hivi sasa na bado ana ndoto ya kwenda mbali zaidi. Na niseme tu shukrani zangu zije kwako wewe ambayo umeweza kutufuatilia mwanzo hadi tamati. Naitwa Zawadiel Peter, niko na mwenzangu ambaye alikuwa nyuma ya kamera, Richard Shio, au unaweza kumuita The Rich Voice, akiwa anahakikisha basi mimi nakuwa nang'aa au naonekana vizuri kwenye kioo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.